Siku chache tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa ya wanafunzi wa shule ya upili ya Brookfield huko Kayole kutosajiliwa kwa mtihani wa KCSE, baraza la mitihani nchini KNEC limesema kuwa kwa sasa pesa za wanafunzi hao zimelipwa na kuwa watafanya mtihani huo.
Na wale watoto waleta pesa yao kama imechelewa, baada ya kusajiliwa mtihani wakatoka kwa shule na wakaenda. So tulikuwa tukingojea muhula wa tatu, wakati wamerudi ndio tuambie kwamba kuna pesa mnafaa mlipe kwa sababu ya kuchelewa.
Na kwingineko, basi la kubebea abiria la City Hoppa leo hii alasiri lilihusika katika ajali mbaya mbele ya jumba la Integrity hapa Nairobi. Basi hilo lilibingiria baada ya kupoteza mwelekeo. Hakuna aliyefariki japo abiria walipata majeraha mabaya. Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri ya taifa Matthew Munyao amewataka madereva kuendesha gari kwa mwendo usiopita kilomita 50 kwa saa wakiwa maeneo ya mjini. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, watu wawili wameaga dunia baada ya kupigwa na nguvu za umeme katika mtaa wa Kamukunji, kaunti ya Uasin Gishu. Inadaiwa kuwa Caroline Uhevi alipigwa na umeme alipokuwa akianika nguo kwenye kamba iliyokuwa imeshikana na nyaya za umeme, huku Geoffrey Wanjala ambaye ni mlinzi wa jumba hilo alifariki alipokuwa akijaribu kumwokoa. Hassan Farah, Citizen Nipashe.